Na mtazamaji, hapa ni katika mtaa wa Lutozo, halmashauri ya mji wa Geita, katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro, ambapo taarifa ikufikia ni kwamba kuhusiana na kile ambacho kinazungumza mtaani hapa ni kuhusiana na mazombi. Mazombi hawa ni vijana ambao wanajihusisha na vitendo vya ukabaji mtaani, ndio jina maarufu ambalo wanaitwa. Sasa wananchi katika eneo hilo wamelalamika kuhusiana na ongezeko la mazombi ambao wamekuwa tishio katika mitaa yao. Katika hili ni miongoni mwa sababu za msingi ambazo zimewafanya walalamike mpaka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo wakiomba ulinzi uimarishwe. Na mimi nikupe nafasi ya kutazama na kusikiliza kile ambacho wamekizungumza wananchi hawa, lakini pia mwenyekiti wa serikali ya eneo hilo utamsikia pia akitolea ufafanuzi wa kina kuhusiana na kujilinda, kuhusiana na ulinzi na usalama katika eneo hilo.
Kwanza naitwa Masha Mikaeli Kayange, nipo napatikana Iboja Magigo, kitongoji cha Lutozo. Mazombi, mimi nakumbuka kipindi nakuja Iboja Magigo, jina maarufu kata ya Lutozo, kwa kweli palikuwa na changamoto wengi. Mazombi walikuwa ni wengi, kulikuwa na msitu fulani hapo, watu walikuwa wanakaa mle, mazingira yale wanajaa, wanaanza kuvuta bangi. Unajua lengo anaitwa mazombi ni wale wanaopenda kuvaa makaptula makubwa mapana, ndio wanajiita mazombi.
Kwa jina naitwa Rebecca Benedicto. Mimi ni mkazi wa hapa mtaa wa Afya. Mazombi ni vijana ambao wamekuwa wameenea sana katika mtaa wenyewe, wakikutana na mama mmoja hata anatoka sokoni, ndio hivyo wanamchukulia simu, mikoba, ndio maana wakaitwa mazombi. Nishawahi kuona kwa rafiki yangu, tulikuwa tunatoka naye sokoni mtaa wa Afya, akawa amechukuliwa mkoba wake na vijana wawili. Ni vijana wenye marika kama miaka 18, 15. Mimi naona kwamba wengine ni uzembe, wengine wanakosa kazi. Nilikuwa nahitaji tu labda mazombi hawa wakamatwe, kila wanapoonekana wakamatwe. Wakamatwe wapelekwe sehemu husika. Hapa nina miaka kama 4, miaka 4, lakini mwaka juzi mazombi ndo wamezidi zaidi. Ushauri nilikuwa naomba kwamba waache hiyo tabia.
Okay.
Maana tabia hiyo sio nzuri. Mkuta ametoka sokoni anahangaika, anauza mchicha, wafika labda njiani anapigwa makofi, tayari ananyang'anywa alichonacho, pia ni cha familia.
Naitwa Sara. Kuibiwa simu, nilikuwa ninaenda sokoni kutoa hela. Wakati nimaliza kutoa hela nilikuwa narudi, nilikuwa na rafiki zangu watatu. Mara tu nikashangaa njiani rafiki yangu mmoja alikuwa amebeba mfuko ulikuwemo na vitu. Wakamnyakua ule mfuko wakauchana, wakatoamo vitu vilivyokuwemo. Sasa ile mimi nilipogeuka nyuma naona wanamnyang'anya, na mimi ninageuka hivi nikashikwa mkono nikanyang'anywa simu. Saa moja, yani muda wote, yani ukipita tu sehemu ambayo watu hawapitipiti sana, unawakuta wamekaa kaa hiyo mitaa. Yaani pale walikuwepo ni wengi kwa sababu wameachana achana, ni sehemu unakuta kama unakutana naye hapa mmoja, kumbe mwingine yuko huko mbele na wengine wamesubiriana subiriana hivi. Wakiwa wananyang'anya ndio unawaona baadaye wako wote wanaenda sasa. Hii hali inawaogopesha wananchi kwa sababu yani watu wenyewe hawafahamiki, wanaonekana usiku, mchana huwezi kuwa unaona ovyo ovyo, lakini unaonekana tu usiku. Ushauri wangu mimi naotoa kwa serikali, labda ni viongozi wa mitaa wachukue hatua za kwenda kuwa wanawasaka, yani wawe wanaweka patrol.
Kwa majina naitwa Leonard Chibinza, mkaaji wa hapa Katoro, mtaa wa Afya, sehemu ya Lutozo. Mimi ni kiongozi mstaafu. Hapo mwaka jana, imekuwa ni mwaka juzi nimestaafu uongozi wa ulinzi shirikishi. Tumeenda vizuri mpaka mwaka jana hapa, kuanzia mwezi wa 9 mabadiliko yakawepo, kukawa na makundi mbalimbali vijana ambao hawajulikani kazi zao, wanaonekana mida kuanzia mida ya saa 12 mchana, hamwezi mkawaona. Ile saa 12 unaweza ukaona vijana 6 7 wakiwa wamevalia kiaina aina, lakini muonekano wao unaonekana kama watu wanaovuta madawa ya kulevya. Sasa tabia zao wakawa wanakaba watu wanaotoka sokoni jioni jioni, wanakabwa, wananyang'anywa vitu na kupigwa, wanapigwa. Hapa jirani yangu karibu siku moja wamemkaba mama mmoja anatoka kuuza kambale, Basi wakamkaba wakaanza kumpiga makofi. Bahati nzuri wakatokea watu wapitaji wawili wakamwachia, lakini walitokomea na vipande kadhaa kama vitatu vya samaki wakaenda. Lakini pia tena walikaba msichana mmoja naye wakamnyang'anya 10,000 na kumpiga sana, akasaidiwa na jirani yangu mzee Yuda Kayungilo ndiye aliyemsaidia. Hivyo hizo taarifa zimeendelea kutusumbua, basi tukawa tunatoa taarifa mbalimbali kwa viongozi wetu kama kuanzia mabalozi. Labda tu kwa bahati nzuri sikio la umma limepanuka kwa jana, mwenyekiti wa kitongoji amepata taarifa hizo. Hapa tunapoongea amepata maamuzi ya kuweza kukalisha wananchi ili tujadili tufanye nini. Lakini hawa vijana wapo na hawajulikani wanakaa wapi, wanaonekana kwa muda mchache. Hao mazombi wanaitwa mazombi kwa sababu hizo tabia zimejiibua kuanzia kama tulivyokuwa tunasikia Dar es Salaam kulikuwa na panyarodi. Na kwa huku sasa wamekuja kujiibua kikundi hicho, wao wakaona kama ni kitu kizuri lakini ambacho ni hatari.